Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Unajua kuna wachezaji wazuri ambao walikuwa wapo. Mimi sikatai kama Nelson Oko ni mchezaji mzuri, sijui Victor Patrick Akpa ni mchezaji mzuri, lakini pia hata huyu Augustine Okrah pia ni mchezaji mzuri, Mohamed Ouattara. Hivi mimi huwezi ukaniambia Ouattara ule kacheza Al Hilal Omdurman ya Sudan. Lakini pia kacheza Wydad Casablanca. Do you think kwamba ni mchezaji ametoka timu kubwa mwenye level kubwa kuliko wachezaji wa Simba leo yuko benchi, wengine hawajawahi kumuona akivaa jezi. Amevaa jezi mara ya mwisho lini? Kwa hiyo haya yote yanatokana na kubadilisha makocha, ni kubadilisha benchi la ufundi, lakini pia uongozi. Ukiwa unasoma history unaambiwa stability, sijui governance, sijui ni yale yale ndio yanatokea pale Simba, kwamba sasa hivi wao wanasema bora liende, yani tayari ukubwa wa Simba wameutengeneza, lakini they don't care about hizi small details ambazo zinatokea na ndio zinawakosti. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi ametoka Zoran Maki. Zoran Maki yeye ndo alipeleka Simba kwenye pre-season, akakaa na wachezaji vizuri, akafanya usajili pia alihusika. Yeye ndo aliyopeleka kina Ouattara pale, kina Okrah na nini. Lakini baadaye yule kocha amecheza mechi mbili tu, ameondoka, ameenda Al Ittihad ya pale Misri na ameacha Simba kwa Mgunda. Mgunda amechukua timu akaanza kutengeneza wachezaji wengine, yani akaanza kufanya impartation ya kwake kwamba sasa mimi nachukua huyu namtengeneza huyu aingie kwenye mfumo wangu. Akapata first 11 yake. Ndani ya muda mfupi Mgunda ameingiza timu kwenye hatua ya makundi, analetwa Robertinho Alveira pale. Robertinho naye anawaamini wachezaji wengine, wengine wanasugua benchi. Wewe leo unaweza kuniambia Sakho ni mchezaji wa kaa benchi. Sakho anasugua benchi pale, anabaki kushangilia eti na wana mashabiki. Goli likifungwa yeye ndio oyo. Sakho leo amekuwa mshangiliaji yani. Yaani Sakho amekuwa mshangiliaji pale. Sakho anakaa benchi, mchezaji mwenye goli lake la CAF la msimu uliopita alifunga. Leo una wachezaji umeua viwango vyao. Mchezaji kama Moses Phiri ndio mchezaji pekee ambaye alisajiliwa kwenda kuwapa Simba furaha. Simba walikuwa wanamtaka alikuwa anamtaka huyu nyota kutokea Vipers, Cesar Manzoki, ambaye walimtumia kwenye uchaguzi wao, kina Murtaza wanajua wenyewe, ilikuwa ni maslahi yao tu binafsi. Yaani mchezaji wanamleta kwenye uchaguzi wakati hawana mpango wa kumsajili na hiyo pesa yenyewe hawana ya kumpa. Unaona maneno hayo? Yaani hizo ndio factors ambazo mimi nakupa. Mchezaji wanamleta tu kwenye uchaguzi. Sasa Moses Phiri akaficha yale maovu ambayo yapo pale ndani. Akaficha zile aibu. Ni kama wewe kwenye familia yako na kuna changamoto alafu mkeo anakufichia, wewe ndio unamfichia mkeo na vitu kama vile. Kwa hiyo zile shida za kutokufunga nini zikaanza kupungua, Moses akawa anaweka. Mwamba amefunga jumla ya goli 5 katika hatua tu ya makundi bara kabla ya kupata injury dhidi ya mechi ya Kagera Sugar alipata injury. Nakumbuka injury yake ilisababishwa na Kitanta Abdulaziz Makame, mpaka leo nakumbuka ile pale. Toka pale Mwamba hajarecover, lakini alivyorejea akawa apewe nafasi. Na maana pale tayari kocha Robertinho alisha tengeneza watu wake, akamtengeneza Jean Baleke, akaona Baleke anafunga sana. Lakini angalia Baleke yeye ni mtu ambaye anakaa pale mara nyingi, sio fighter yule anatoka huku anaenda huku na nini na vitu kama hivyo. Lakini angalia Moses Phiri kitu alikuwa anakifanya leo hachezi. Utajiuliza Moses Phiri ana shida gani, amekumbwa na nini? Moses hachezi, Sakho haonekani, kiwango cha kina Peter Banda hakipo tena, kina Ouattara haonekani, wachezaji wake ni wale wale, hafanyi rotation ambayo inaweza kumsaidia baadaye. Sasa una wachezaji kina Kapombe, Zimbwe wametumika fatigue miaka 5 wale wale. Manula yule pale, mwisho wa siku Manula akajivunja. Ile mechi ya EF Manula alijivunja ujue.
Una maana gani ukisema alijivunja wakati taarifa inatoka nasema kwamba ameumia?
Hizo taarifa unajua sisi tuliocheza mpira chandimu hata chandimu tu. Ukiona timu yako imepigwa goli 5, kipa huwa anajivunja. Kujivunja ni kwamba oh, sasa inaweza ikawa 7 hapo. Sasa ilikuwa aliguswa na nani? Bega wanasema na nini? Baadaye Manula tunasikia tetesi kwamba oh, bana Azam ameweka mzigo wa kutosha, wanamtaka wamrejeshe Mwamba nyumbani pale. Na vitu kama hivyo. Wakaanza kumuingiza Ali Salim. Akasifiwa, kichwa likajaa maji. Mwamba amefanya vizuri dhidi ya EF, dhidi ya Wydad Casablanca, dhidi ya mtani wake. Yamemkuta aliyomkuta dhidi ya Namungo, amejigonga yeye mwenyewe akafunga, ikasukuma ndani.
Kwa kumtazama Ali Salum unadhani shida yake iko wapi hasa, utofauti yeye na Aishi Manula ukiachana na sababu?
Bado mdogo. Yaani ni swali dogo mno, bado mdogo yani kuvaa jezi ya Simba. As I told you, yani jezi ya Simba ni nzito. Mchezaji kama Ali Salum kwanza anahitaji kuendelea kujengwa taratibu. Sio yule ambaye anaingia anaanza kwenye first 11, hapana. Yule ni mchezaji anaye learn kwa watu wakubwa ambao wamemtangulia, kina Beno. Imagine leo Beno achezi tu from nowhere, out of reasons. Yani leo unaweza ukajiuliza hivi kwa nini Beno achezi? Beno yuko pale amekaa nje, kama tunasikia hizo fununu kwamba anaenda Singida Big Stars. Why asiondoke?
Kama anaenda Singida Big Stars basi angekuwa pengine tayari taarifa imetoka imeandikwa kwenye mitandao yao pale, taarifa kwa umma. Ahmed Ally angeshakuja clarify mapema kwamba naye Beno hatunaye, ameshaenda Singida, lakini watu wanamuona dhidi ya mtani. By the way, Ali angefungwa watu wangesema why Beno hajacheza, lakini Mungu amesaidia, mabeki wao nao waliamka vizuri, Yanga walipoteana. Lakini wameenda dhidi ya Wydad, Beno amepigwa zile penalti, watu wanaona ehe, yule Sambu anafunga goli, Buli Sambu Junior anafunga goli ambalo Beno kwa ukubwa wake na umwamba wake na height yake alionayo angeweza kupush ule mpira pengine hata usiingie kambani, lakini kwenye mikwaju ya penalti yote bwana mdogo kaenda upande mmoja. Beno ule unajua ukimwangalia hata Martinez yule wa nini wa ilikuwa ni Aston Villa, lakini pia amecheza timu ya taifa ya Argentina. Uliona namna ambavyo akikaa tu pale langoni anavyoshtua tu, hata wapigaji wanawaza tunapigaje, mbwembwe tu na nini, miguu footwork yake, lakini hata the more muonekano unavyokuwa, Beno angewatisha wala hata mbili angezokota. Bwana mdogo kawekwa zote, Simba hao wamepoteana. Kwa hiyo unauliza Beno ni nini shida, why achezi? Kwa hiyo unaona kuna viongozi pale, mafanikio ya Simba ni wao wenyewe wameyapoteza na wameyanyima bila inawezekana. Msimu huu asilimia kubwa viongozi wa Simba wamechangia kuidhorotesha timu yao kwa sababu wanaona ni sawa tu liende. Sasa sijajua wanapata maslahi gani wakati mashabiki wao ndio wanaumia. Kwa hiyo factors ndogo ndogo nilizokupa ni kubadilisha makocha. Una Zoran Maki out of reason, unamruhusu anasajili, anapelekwa anaenda kuchukuliwa na timu nyingine, amecheza mechi mbili tu na ndio ulimpa pre-season na anajua wachezaji wake na ndio anafanya usajili. Ndani ya muda mfupi Mgunda kaifanya timu imekuwa nzuri, nafunga mtu goli tano ngapi. Unamleta Robertinho, sawa, anakuja anatengeneza timu inakuwa compact, lakini ndani ya muda mfupi kubadilisha makocha, ina maana hata mindset za wachezaji unawaumiza wachezaji kifikra kwamba okay, kocha anakuja na mfumo huu, nilitoka kwenye mfumo huu. Yale maendeleo ya kuja kurecover haraka inakuwa issue, hata wachezaji wanaobadilika na vitu kama hivyo. Lakini kingine, Simba ilikosa kocha wa viungo muda mrefu sana, kama unakumbuka hapo nyuma walikuwa hawana fitness coach kwa muda sana, tangu alivyoondoka yule kocha wa viungo bora sana wa Simba, unakumbuka ule Mtunisia alikuwa na kina Didier Gomes da Rosa. Baada ya hapo hawakuwa na kocha wa viungo. Alafu viongozi wamekaa tu wanaridhika, you understand? Wanavaa masuti yao wako kazini yani. Hawana kocha wa viungo natamani timu ishinde. Hawana kocha wa goalkeeper natamani timu ishinde. Pale ndiko watano walivyoanza kuchukulia point zao. Injuries za wachezaji, minor injuries, leo ameumia Banda, kesho ameumia sijui Sako, mara ameumia Boko, mara sijui kaumia nani, mara sijui Kapombe. Unajua zile minor injuries ni zile za papo kwa papo unaumia. Alafu mwisho wa siku unaona wachezaji wanapotea. Ina maana kwamba wale wachezaji potential wanavyowakosa, timu inaanza kupoteana. Hapo watani wao wana take advantage. Sasa yote hayo Simba wanajua. Paka mashabiki wa shout wapige kelele ndio wanamleta kocha wa viungo. Yaani kocha wa viungo kama hauna kwenye timu ni sawa wewe umejenga alafu una mali watu. Yaani unajenga nyumba alafu una mali watu. Simba hayo yote wameyafanya. Kwani hawajui kama ni makosa hayo? Wanajua. Lakini kingine cha mwisho factors ni kuhusiana na ni namna ambavyo wachezaji waliopo kwa Simba kwa sasa, wengine pia age yao imesogea. Wengine unaweza ukasema wapo pale hawezi wakaisaidia timu 100%. John Bocco yuko pale, ingawa tunaambiwa ni mlezi wa wachezaji pale, ana ushauri kutoka kwa wachezaji kwenda kwa makocha kwenda kwa viongozi.